Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kupiga marufuku matumizi ya rangi ya upinde, yaani rainbow, ile rangi ambayo inaashiria upinde wa mvua ambayo mara nyingi imekuwa ikitumiwa na mataifa tofauti tofauti huko nje kuashiria ama kuweza kusupport mapenzi ya jinsia moja. Umeona eh? Sasa serikali ya pale Zanzibar imeweza kupiga marufuku mashule kuingiza vitabu ama kuingiza ama kupokea misaada ya vile vitu ambavyo vinakuwa na hii rangi, lakini pia kama ilikuwa kuna taasisi yoyote inajishughulisha na kuweza kusupport rangi za namna hii hapa, basi imeweza kupigwa marufuku matumizi ya rangi hiyo hapo. Na hii yote ni kuweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kuweza kutokomeza hili suala la mapenzi ya jinsia moja, especially ni kwenye nchi zetu za Afrika, na kwa nchi ya Tanzania ni kitu ambacho hakikubaliki kabisa. Kwa hiyo imekuwa ikihangaikia ama kuweza kufanya mchakato wa kuweza kupoteza hili swala. Marufuku hiyo imetolewa na Waziri wa Afya ya Elimu Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, ambaye amethibitisha kwamba shule zote za msingi lakini pia shule zote ambazo zinapokea misaada ama zinaingiza vitabu kutokea nje, basi haviwezi tena kuingiza vitabu ama kuweza kuingiza mizigo yoyote ambayo inahusiana na mambo ya shule bila kuthibitishwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Awali, ili iweze kujithibitishia kwamba vinavyoingia ni vitu ambavyo vinatokea sehemu halali, wala sio kwa wale watu ambao wanatoa misaada kama hii na kuweza kuwashawishi watu kwa namna moja ama nyingine kuweza kusupport hizi shughuli zao ambazo zimekuwa hazikubaliki kwenye taifa letu la Tanzania. Niambie una maoni gani kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea pale Zanzibar na sehemu yoyote, inawezekana hata bara huku, unahisi hizi rangi zipigwe marufuku ama inakuwa vipi? Kwa sababu kwa namna moja au nyingine zinaweza kachangia pia watu kuweza kuhamasika kuweza kufanya hivi vitendo ambavyo serikali imekuwa ikivipiga marufuku kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Maoni yako ni muhimu. Thank you for your time. Thank you for watching.